Ndugu zangu, basi Baba Askofu Mkuu, kwanza tukuombe samahani. Taarifa inayofuata ni taarifa fupi kuhusu ujenzi wa nyumba ya Mtakatifu Yosefu, itatolewa na mwenyekiti wa ujenzi. Sasa hapa ameandikwa Mama Luena, nadhani ni typing error. Baba Askofu Mkuu ni Bibi Luena. Na ni bibi kwa sababu gani? Kwanza umri, alafu achievements. She is a superwoman. She is, and I mean she is. She is a super, amwimbieni basi jamani, superwoman, eh? A mother of achievements. Hebu anzisha kwanza ule wimbo Superwoman. Wanakwaya ingie kwa nyani. Mshafeli. Sasa basi kwa nafasi hii tumkaribishe Bibi Luena, a woman of achievements, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa jengo la Mtakatifu Yosefu. She smiled like okay, karibu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, mapadre, shemasi, kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mchungaji Charles Mzinga, mwakilishi wa Askofu Mkuu wa KKKT usharika wa Azania, Askofu Mkuu Malasusa, karibu sana. Mheshimiwa watawa, mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo, Mheshimiwa mwenyekiti my little sister, mwenyekiti wa kamati tendaji ya halmashauri ya parokia ya Mtakatifu Joseph, Waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya parokia, mkandarasi na subcontractors na mshauri wetu ambaye tumemsikia wa ujenzi, na kwa namna ya pekee wapendwa kamati ya ujenzi, naomba wote msimame mlioko kamati ya ujenzi, tupunge mikono tulipo, wanaita the dream team. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kushangilia nayo, na kwa namna ya pekee kutambua ni siku ya kwanza ya mwaka wa Mtakatifu Joseph. Nashawishika kusema lile bango pale chini itabidi tuongeze sentensi moja: jengo limefunguliwa katika mwaka wa adhimisho la mwaka Mtakatifu Joseph. Ikiwapendeza tutafurahi sana. Imefunguliwa na kubarikiwa katika adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo vizazi vyote watakumbuka kwamba jengo hili limefunguliwa katika mwaka huu. Nashukuru sana hilo kama pendekezo, kama litakubalika. Niungane na wenzangu wote waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyofikia tangu kubariki kiwanja tarehe 11 mwezi Disemba 2018 na kuweka jiwe la msingi tarehe 20 mwezi Februari 2020. Na kama alivyosema, kamati imekutana mara nyingi sana, na nichukue fursa hii kuwaomba sana radhi wa kandarasi na masubcontractors. Kamati ilikuwa ni ya watu wakali sana, mtusamehe, ulikuwa ukali mtakatifu, kwa sababu pale tulipoona mambo hayaendi hatukusita kusema ukweli, na pale tulipoona mambo yanakwenda hatukusita kutoa pongezi. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumeshirikiana vizuri na tumefanya vizuri, na ilibidi tuangalie jengo kwa mfumo mzima, na Gharama zilizokuwa zimesanifiwa mwanzoni. Hivi leo jengo linafunguliwa likiwa na maboresho kama alivyoeleza mshauri wetu, maboresho ya kimiundo, maboresho ya kimuonekano, jambo ambalo limepelekea gharama kupanda kidogo, kwa sababu awali jengo lilikuwa lijengwe kwa shilingi bilioni 2 milioni 49 547 na 350, lakini ikabidi gharama takriban za shilingi milioni 607 632 elfu na 287 na 88 ziongezeke kutokana na maelezo hayo, na hivyo gharama mpya ya nyumba mpaka katika muonekano uliopo ni shilingi bilioni 2 laki sita na hamsini na saba elfu na mia moja na hamsini na mia moja sabini na tisa na 638. Mshauri ameeleza kuhusu muonekano wa hizi sehemu mbili. Naomba kwa niaba ya kamati ya ujenzi nishukuru sana uongozi wa kanisa kwa sababu mabadiliko ya muonekano huo yalipendekezwa na kamati, na bahati nzuri uongozi wetu ukakubali, na ndio maana tunaona upande ule mwingine ni Gothic style iconic building kwa Dar es Salaam, na upande huu ni commercial site. Asante sana Mhashamu Baba Askofu kwa kutubalia ombi hilo. Na nafikiri hakuna jumba jingine Dar es Salaam lenye muonekano huu, ndio maana nimeita iconic building. Usishangae tutaanza kuwa na kadi za Krismasi zenye muonekano huo kwa enzi jengo hilo. Nyumba ya Mtakatifu Yosefu itakuwa na matumizi mbalimbali. Kama mnavyoona hapa, tuna ghorofa za kwanza ambazo zitahusika na mambo ya benki. Halafu tutakuwa na vyumba mbalimbali vya mikutano, vyumba vya malazi kwa ajili ya maaskofu wetu, mapadre, na tunataka maaskofu wetu na mapadre wawe na afya imara. Kwa hiyo tutakuwa na gym, nyumba ya mazoezi, na nitafurahi sana kama uongozi wa parokia utapanga ratiba nani anaingia gym saa ngapi kuhakikisha kila mtu anafanya mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo ninamaanisha hilo. Na kazi amesema tumekutana mara nyingi sana, lakini kazi hii haikuwa ngumu kwa sababu tuliongozwa na kauli moja nzuri sana. Kauli mbiu yetu ilikuwa inuka, kazi hii inakuhusu, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tuko pamoja na wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ezra 10 aya ya 4. Kweli kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, hakika wote kwa pamoja kama taifa la Mungu tuliinuka na kutambua kuwa shughuli hii inatuhusu na mapenzi yake Mungu tutayatenda, na kweli Mungu alikuwa na sisi, na ndio maana leo kwa pamoja hapa tunashangilia utukufu wake na kufungua jengo hili. Furaha iliyoje! Na kwa makofi Mwenyezi Mungu. Tumefikia hapa kwa sababu kila mmoja wetu alijitoa kwa hali na mali. Ombi la kamati na uongozi wa parokia ni kwamba sisi sote tuendelee kujitoa. Wako waliotoa ahadi kuchangia na kuendeleza kuchangia kufidia mapengo yaliyojitokeza. Ni matumaini yetu kwamba tutatekeleza ahadi hizo na wote tutaendelea kujitoa kwa hali na mali ili mambo yote yanayohusiana na nyumba hii yakamilike. Kwa mfano, bado tuna kazi kubwa ya kuweka samani, kulipia mkopo kwa sababu tulilazimika wakati mwingine kuchukua overdraft ili kazi ishe, na pia kufanya kunakshi ili nyumba iweze kukaa kama nyumba. Tutafurahi mtu akisema labda atatoa samani ya chumba fulani au cha askofu kama kumbukumbu. Basi tunakaribisha watu kama hao wajisikie huru, au mimi nitachangia kochi au neti au vitu kama hivyo. St. Joseph tuna tabia hiyo. Kuna wakati tulinunua gari kwa kuchangia, mwingine steering wheel, mwingine nini breki, mwingine matairi, mwingine nini, gari likanunuliwa within no time. Na uhakika wote mnasikiliza, jengo hili liko tupu humo ndani, tunahitaji tuweke furnitures mbalimbali. Basi ukiwa tayari muone paroko Au kwa kampeni mbalimbali au kwa kupitia zile kadi zetu za pledge. Sema tu mimi nitachangia au kitanda au meza au nini. Tuna jiko dogo mle ndani, hata vitu vya watu wakisema vitu vyote vya jikoni vile tutajaza, basi buheri. Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wao walipoona tunajenga nyumba ya Mtakatifu Joseph wakaja na wazo kwamba sisi kama UWAKA, Baba Joseph Mtakatifu ni baba wa familia, na sisi kama baba wa familia tutatoa sanamu ili akikaa pale watu waone kweli hii ni nyumba ya Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo sanamu tunayoiona pale mbele imefadhiliwa na kulipiwa na UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Halafu kizuri zaidi ni kwamba hawa waligundua pale chuo kikuu kuna mtoto wetu mmoja ambao Mwenyezi Mungu amemjalia karama ya usanifu na uchoraji wa sanamu kama zile. Kwa hiyo wametumia kijana huyo kukuza talanta yake na akaweza kuchonga ile sanamu iliyoko hapo mbele, na nina uhakika Mungu ataendelea kumbariki, na yeyote anayejisikia anataka kujenga sanamu ya Bikira Maria nini, basi huyo kijana wetu yuko tayari, na hata mwenyewe ukienda ukasimama akakutengeneza ya kwako, waachie watoto wako, basi tuendeleze kizazi kijacho cha wanataaluma na wataalamu kama yeye, aweze kupata riziki yake vile vile na kumsifu Mungu kwamba amempa karama mbalimbali. Sijui kama yuko hapa leo. Yupo? Naomba uje hapa ushikane mkono na Mhashamu Baba Askofu. Huyu ndio kijana wetu aliyechonga na kutengeneza sanamu ya Mtakatifu Josefu. Karibu ukashikane mkono na Mhashamu Baba Askofu. Asante sana. Kwa namna pekee nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati kuwashukuruni na hasa hasa kwa kushukuru Mhashamu Baba Askofu kwamba ameweza kutenga muda huu katika siku hii nzuri, siku ya kihistoria kwa maisha yetu na hasa parokia yetu na hasa kwa kanisa zima tunapoanza mwaka wa Joseph Mtakatifu. Kweli tunakushukuru sana kwa kuja. Niwashukuru wote mlioweza kuja hapa kwa jioni hii. Tuendelee kushirikiana kama nilivyosema, kazi imeanza, kazi inabidi iendelee, kazi inabidi tukamilishe kujenga ufalme wa Mungu ambao Mtakatifu Teresia anasema ufalme wa Mungu unaanza hapa. Kwa hiyo tuanze kujenga hapa kwa matarajio tutaufikia huko mbele ambako Mungu ametuandalia. Nawashukuruni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now we see.
Asanteni.
Asante sana mwenyekiti, makofi mengi kwake mama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Amesema kati ya vitu vilivyomo katika jengo hili ni chumba cha gym. Baba Askofu Mkuu, ikikupendeza uruhusu tuweke huko na vifaa vya boxing ili tuheshimiane katika kazi. Basi huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Bibi Luena. Sasa Baba Askofu tena amenyosha kidogo, amesema hapana, watu wanaweza wakakosa misa asubuhi. Basi huyo sasa ni Bibi Luena. Just imagine alipokuwa Mama Luena, much more alipokuwa Dada Luena alikuwaje? Kwa sababu wanasema wanasaikolojia, grafu yetu inapokwenda kuna wakati unarudi. Kwa hiyo Mama Bibi Luena si ajabu ukakusalimia kama Dada Luena for your visions. Katika michango ya Tengeneza Jimbo, Baba Askofu Mkuu, kamati ya Tengeneza Jimbo katika parokia Mtakatifu Yosefu, mwenyekiti alikuwa huyo huyo Mama Luena. Unaona namuita mama, tabibi na goma, Bibi Luena.
Lakini pia yeye katika kauli mbiu ya ile kamati ya tegemeza jimbo katika parokia Mtakatifu Yosefu, ndio yeye aliyeitoa kusema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Tutachanga shilingi milioni 220 kumkabidhi Baba Askofu Mkuu, na tumefanya hivyo. Lakini pia leo amekuja na vision kwamba sio tu jengo hili limebarikiwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini akaja na vision kama kungekuwa na maneno chini yake, katika mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Wewe ni dada Luena, bado tunakuhitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, basi kwa nafasi hii nipende kumkaribisha Baba Paroko aweze kwa maneno mawili matatu kumkaribisha Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Sasa itakuwa ni kwa baraka ama kwa ibada maalum na ya pekee ya kubariki jengo hili la Mtakatifu Yosefu.